Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu. Samsoni akavunja masharti kwa Delila. Akamwambia Delila asili ya nguvu zake. Samsoni akanyolewa nywele. Delila akampata Samsoni. Bwana asifiwe sana. Watu wanafikiri Delila ni mwanamke tu. Delila ni roho. Bwana asifiwe. Delila si kama mwanamke unaofikiria, Delila ni roho. Hiyo roho inaweza ikamwingia mwanamke, hiyo roho inaweza ikamwingia mwanamume. Roho ya Delila ya kubembeleza. Bwana asifiwe. Kuna roho ya Delila ikimwingia mwanamke amwibe mme wa mtu, utashangaa. Utamkuta yule mtu ana mke mzuri, amependeza, halafu anakwenda kuchukua lisichana la ajabu ajabu. Mungu atuhurumie sana. Anakwenda kuchukua mtu ambaye hata mswaki hapigi, ananuka mdomo, anampeleka guest. Baby, hey, I love you baby. Huyo msichana afu ukimpima na mke wake, Mungu wangu, havifanani. Nini? Roho ya Delila. Roho ya Delila inamvuta mtu kwa mbali sana, imalize kiroho. Bwana asifiwe. Roho ya Delila ikimwingia mtu, mpaka wewe kwenye maombi utamgundua. Bwana asifiwe. Maana atapiga makofi kanisani, maana ataimba kanisani, maana ataruka kanisani, maana ataenda kwa lugha, lakini maisha yake ukiangalia nje ya kanisa ni mpagani wa kutosha. Mungu atuhurumie sana. Ukivikwa vazi jipya leo la utukufu, usilichafue. Bwana asifiwe. Ufunuo anasema, alikuwa, Bwana asifiwe sana. Alisema, lakini unao majina machache. Watu hawa sasa hivi ni wachache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Bwana asifiwe sana. Wachache. Watu wanaokaa karibu na Mungu sasa hivi ni wachache. Bwana asifiwe. Lakini hao wachache sana, unao majina ya watu wachache ambao hawa watu bado wako katika mambo ya Mungu, wanajihusisha na Mungu. Mavazi yao hajachafuliwa, ni meupe. Ukisikia Bwana anasema anakuja kuchukua kanisa, kanisa jeupe, si kwamba utavaa nguo nyeupe. Bwana asifiwe sana. Ni kwamba moyo wako utakuwa uko safi. Moyo wako utakuwa hauna mawaa. Unawaza kama Yesu, unasema kama Yesu, unatembea kama Yesu, unamwakilisha Yesu mahali popote ulipo. We una vazi jeupe. Bwana asifiwe sana. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 16.